Nadhani tumeona na kusikia namna Baba Karobo kaambiwa kuwa ili apone anapaswa kusalia na mkewe, maana huyo mke wake ndiye mwenye dhamana ya kumtoa ulemavu kulingana na namna ambavyo ameshiriki katika kumtia ulemavu. Sawa, hilo tumeliona, lakini ambacho kimenileta hapa ni kujadili kwa kina mimi na wewe kulingana na maamuzi ya Baba Karobo kutaka kuondoka na kwenda kusikojulikana, huku akiwa ameambatana ama amefungamana na Karobo pamoja na wasamaria wema ambao watamsaidia. Huoni kama kunaweza kutengeneza picha mbili kwenye series? Najua unajiuliza sasa picha hizo ni zipi na itakuwaje mpaka Baba Karobo aondoke? Well, kabla sijakujibu nikupe swali. Kulingana na mawazo yako, unadhani kwa nini Karobo hajamwambia baba yake kuwa mama huondoka hapa nyumbani na kwenda kwa mchepuko wake, ingawa mama yake katangaza vita kuwa anakuja kumchapa mwanaye? Na je, vipi kama asipomchapa baada ya kuona hata mme wake hajui kilichoendelea hapo awali ama ambacho kimetokea hapo awali kilikuwa ni kitu gani? Wakati ubongo unaanza kupata concept, nina hakika Kichupa ameshafika kwa mkuu wake na kupata maelekezo mazuri, au tuseme maelekezo stahiki ya namna ya kuipata dawa ya usakula na kujua namna ataingia. Je, mapambano ya hawa watu wawili ambao wanayuka ghafla na kutokezea ghafla haiwezi mchanganya Baba Karobo? Yaani mganga mfupi pamoja na Kichupa, jinsi ambavyo wanampatia maelekezo Baba Karobo hawezi kujichanganya na kuwaza mengine ambayo yapo nje ya ufahamu wake. Wakati huo Kizibo tumeona akijiandaa kwenda kumfuata, amini kufuata nyayo za mmewe ili kujua huyo mbadala wake yupoje. Kama wakifumaniana, ugomvi wao unaweza kuzaa matunda gani? Then mama yake na Karobo alionekana kuchelewa kuondoka, na nina hakika, yani kuondoka kule kwa mume wake, and nina hakika kama atarejea nyumbani kwa wakati huu lazima hatamkuta Karobo, atamkuta Baba Karobo, na halafu aanze kuzungumza mambo yanayoakisi matendo yake ili hali mwanaye hajamsemea kwa mme wake. Patamu hapo, mambo yatapinduka hivi karibuni. Kibaya zaidi, Baba Karobo bana anaenda kupata mateso makali zaidi ya haya ambayo anayapitia kwa sasa. Hili nalo ni jambo la msingi na la kuzingatia sana. So before ni kusuke ubongo kwa kina kwa kujadili kwa umoja, je, itakuwaje kwa next episode? Fanya hivi, make sure na like video hii, kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. Kisha andika comment yako ukimsihi Karobo asiwaze kila jambo lina mwanzo lakini pia lina mwisho, na baba yake atapona tu kwa kuwa mapambano yake yanaonekana. Wakati huo Baba Karobo na yeye tumpatie faraja, anateseka kwa namna ya kipekee sana. Hebu drop makopakopa kuwatia moyo hawa wawili, yani Karobo na babaye, huku ukisubiri kuona yafuatayo yatakuwaje kwa next episode. Kwanza, hatima ya maamuzi ya Baba Karobo kutaka kuondoka nyumbani na Karobo, ingawa ameambiwa hapaswi kutengana na mkewe. Na je, yale mateso ambayo mwanzo nimeyazungumzia kama drop concept yatatoka wapi na itakuwaje hasa? Lakini pili, matokeo ya Kizibo kumfuma Fashion akiwa na Nasra, je, itakuwa chachu ya mipasuko yao kupona au ndio kunaanza kukucha? Lakini tatu, ni upi msaada wa dhati kati ya mganga mfupi au mganga mwekundu na Kichupa? Maana Baba Karobo yupo upande hajui kipi akifanye. Lakini nne, ni ipi hatima ya usiri wa Karobo kuto kumwambia baba yake namna mama yake anafanya? And kwa wale wa TikTok, full video analysis ipo YouTube kwenye account ya Kibox Media. Baada ya kusema hayo, I'm Timothy, piga pamoja na break kisha tuanze mchakato kwa kina. Tukianza na concept ya kwanza, kama ikatokea Baba Karobo akafanya maamuzi ya kuondoka, basi matokeo yake yatakuwa kama ifuatavyo. Moja, series inaweza kupata picha mpya ya Mama Karobo kuanza kufikiri namna Baba Karobo kaondoka pasipo taarifa zozote, akihofia kuwa mme wake anaweza kupona na malengo yake yasiwepo. Yani Mama Karobo anapenda utajiri, si ndio? Na maisha fulani hivi ya starehe ya kifahari zaidi ya utu wa kibinadamu. So mawazo inaweza kuwa mengi, amepona, ameondoka hivyo. So anaweza kuanza kumtafuta mme wake na vitu vingine vingi tukaja kuviona huko mbele. Lakini pili, Mama Karobo huyu huyu anaweza kutumia mwanya huu kuishi na mchepuko wake pasipo kuhofia itakuwaje. Lakini nafikiri kutakuwa na mashaka juu ya kaka yake kuja kuona anaishi na mwanaume mwingine na amemwacha mume wake akiwa anatangatanga pasipo kupewa talaka. Lakini tatu, Baba Karobo anaweza zuiliwa katika safari yake ya kutaka kutoroka na Karobo I mean, na kuna uwezekano wa mganga mfupi kumzuia ili kusudi la kupona litimie, au Kichupa akamzuia asiondoke katika hilo eneo mpaka kila kitu kikae sawa. Ila katika yote hayo, kama dhumuni la director au mwelekezi wa series ni kutuhamisha kistori, itakuwa sawa pia. Na katika concept ya Baba Karobo kupata mateso zaidi ya pale ambapo, I mean tuseme mateso zaidi ya yale ya awali, ni pale ambapo kwa sasa anatakiwa kumpenda mke wake ili kutetea kupona, si ndivyo? Hapaswi kuachana naye. Hivyo atalazimika kumpenda na kumnyenyekea kwa mateso yeyote ambayo atayapata kwa sababu hakuna namna. But kuna ile concept kwamba kwa nini Karobo hajamwambia baba yake kuwa mama huwa anaenda kwa mchepuko? Well, issue ipo hivi, very simple. Karobo kashindwa kumwambia baba yake ili kuepuka kumpatia msongo wa mawazo. So ni akili za kikubwa ambazo Karobo anazo zipo ndani ya kichwa chake, thus nikasema tumpatie makopakopa ya kutosha kwa sababu anafanya best work. Then concept ya pili kama sikosei, Fashion kachapa hatua kwenda kwa mchepuko wake ambao ni Nasra, ingawa bado hawa wawili hawajaweza kuketi na kuzungumza kwamba wanapendana. Hivyo nina hakika lazima itakuwa njia ngumu kama Kizibo akamfuma Fashion akiwa na Nasra, na kupitia hilo ngoma itakuwa draw, kila mmoja akitetea upande wake kulingana na ushahidi alionao, si ndivyo? Je, wote wanapaswa kuyaweka sawa ili kumaliza utata au itakuwaje kama Fashion akapita njia tofauti na Kizibo na akashindwa kusoma location? Yani Fashion katika pitapita zake akapita chocho ambayo Kizibo hajaona alipo, then akashindwa kujua ni wapi ambapo mume wake kaelekea. Na kutakuwa na plani ya Kizibo kutaka kuchukua namba za Nasra ili amtafute na kuweza kumalizana naye if possible. Then concept yetu ya tatu, Kichupa karejea au tuseme kaonekana, maana tukisema karejea itakuwa sio sawa, maana kaonekana huku kwa Pasa na Martin. Swali letu ni kwamba atakuwa ametoka wapi? Ametoka kwa mkuu au anaelekea kwa mkuu? Na kama ametoka huko, ni yupi atafanikiwa kumtibu Baba Karobo? Maana kila mmoja ana maelezo yake na Kichupa ana njia zake za kutatua ulemavu wa Baba Karobo. Binafsi nimewaza Baba Karobo itafika wakati hata muamini yeyote, atangoja hatima ya mwisho isiwe na matumaini ya kupona. Ila jipe maswali, kwa nini mama yake amekuja na mbinu za kuja kumwokoa mtoto wake na ipo kimya mpaka sasa? Anakuja kuibuka na plani zipi? Nakumbuka kwenye analysis iliyopita nilikunoa bongo na hili jambo sipasi kulizungumzia tena. Ukiachana na hilo, concept kuhusu Rahasa na Remi bado hakuna jicho la kuchungulia uchambuzi. So next time tunaweza kupata concept na kila kitu kikawa sawa. Before tumalizie segment yetu ya mwisho, kwanza ni kutambulisha dhumuni la sauti yangu pamoja na video hii. Karibu Kibox Media, I'm Timothy, and video hii itakujuza mambo yafuatayo, ni kama matatu hivi. Kwanza, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video, lakini pili itakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo ndani ya video hii kwa niaba ya wengine, na tatu, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha yaliyopo kwa jamii zetu kupitia matukio yaliyopo kwenye series. Hivyo nifuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi na kunoleka ubongo kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila hivyo, nina hakika unaweza kupata kwa kasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, utaelewa tu. Twende kazi. Segmenti yetu ya mwisho itahusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo ndani ya hii video. Kwanza, nimeumia sana namna Karobo analia. Alitamani kuona baba yake anapona, even hata baba yake namna anajuzwa mambo mengi, inakuwa kazi kujua kipi ni kipi, si ndio? Yes, actually nimeumia sana, but Karobo na baba Karobo, jipeni moyo, once again mtashinda tu. Lakini pili, natamani kuona wanawake wakifungiana vibwebwe huku wakipasukiana ukweli kati ya Kizibo na Nasra. Hakika kutawaka nguo kuchanika.
Tatu, akili ambayo Karobo katumia kukaa kimya ni moja kati ya mbinu smart sana ambayo mtoto kaamua kumwonea huruma baba yake kwa namna alivyo. Ameshindwa kumwambia ili kumpunguzia mawazo. So likitokea jambo la kutokea mambo ikawa nzito, basi lolote linaweza kuwa sawa mbele ya Karobo. Nne, John anafanyika kuwa mtoto mwenye kutoa faraja sana, yani anatoa faraja kubwa kwa Karobo na baba yake kwa sababu ana maneno mazuri, licha ya kuwa Karobo hajawahi kuingia shule, hakuna pahala ambapo imeonyesha labda anamtenga. So kuna namna inauma sana, lakini basi John apewe maua yake kwa sababu anafanya vyema sana. Finally, katika concept ambazo nimekupatia na uchambuzi yakinifu ambao nimekujuza, upi ni mtazamo wako katika hizo concept? Sugua akili yako tuambie, hatma ya Baba Karobo kupona pasipo Mungu kuhusika itakuwa rahisi kweli? Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Make sure na like video hii, kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. Timothy nipo hapa, drop comment yako yenye maoni stahiki. Wanafamilia Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata, haisomeki, haieleweki, wakati sehemu ya kuedit ipo, basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa kama adili kama Kibox Media Family. Iweke vizuri, edit isomeke, kila mtu aweze kusoma na kila kitu kikae sawa. See you until the next time, but you may comment by using English language if possible. Kibox Media Family, they will respond it. Ciao.